Wachezaji hawawezi kupanda ili basi.
Yende, yende.
Nendeni na basi yenu.
Yende, yende, yende open, yende hiyo wazi. Poa sasa, yende tu, yende, yende, yende. Haya. Mbona mnaikataa gari? Hatukubali bwana. Sasa sisi wenyewe tunataka kitu wenyewe. Hiyo gari nachukua wachezaji wote wanapanda mule ndani. Kwa nini sasa watakata kwa nini? Hiyo sio gari watu wanapanda. Sisi tumekataa sisi. Maana hivi tulikuja na ile basi ile wapande hiyo. Sisi tunapanda kwa sisi tuna hiyo. Kwa nini watakataa? Kwa nini? Wataforce mpaka tupande hiyo? Haiwezekani.
Kwa nini mmekataa sasa kupanda basi?
Tumekataa waplay waende kwa hiyo ile mabasi binafsi. Sasa sisi tunapanda kwa hii. Wanakataa kwa nini?
Wanasema kwamba wamewaandalia wachezaji hili na sio nyinyi.
Na sisi tunakataa.
Hamtaki wapande hili.
Eh.
Kwa nini labda?
Ndio hivyo sisi ndio tunakubali hivyo sasa.
Kuna chochote mnahisi pengine labda atakuwa mwafanyie?
Hatujui hiyo sisi, lakini tunakataa sema wapande kwa hiyo waende.
Sasa si wachezaji
Sisi wenyewe tunajua wenyewe maana tunaongea.
Wachezaji wamepanda gari ndogo na zimejaa.
Hapa muda ameshajaza, iko tayari pale.
Sasa nyinyi mnaweka mpande hili.
Eh, sasa wamekataa kwa nini sasa watakataa?
Mara zote
Kwani sisi ni wanyama? Sisi sio watu.
Security officer wa CAF anasema amepigia CAF, CAF wenyewe wamekataa.
Sasa haya basi iende, iende basi. Tunaondoka sisi tunaenda hata na mguu tunaenda zetu.
Mnaenda kwa miguu?
Ah, hamna noma.
Mtachoka, mtashindwa kushangilia Jumamosi.
Haijakuwa tutashangilia tena vizuri sana. Tunashangilia vizuri sana.
Mtashangilia kwa Mkapa?
Kila kitu na sasa.
Yanga wanagusa achia twende kwa.
Yanga tunamuongeza tatu, tatu.
Tatu.
Mara zote
Mwisho pale
Hajafunga pale, sasa tunakubali hapa sasa tunakuja hapa sasa. Mambo yote tunamalizia hapa sasa. Sasa sisi tayari Tunakuja kabisa mwaka mpya, mambo mapya.
Mwaka mpya.
Hii ni TP Mazembe, ule mamba, mnajua mamba?
Mamba.
Akafungua kinywa. Anakumeza kabisa, unaenda wote.
Nguvu ya mamba kumai.
Sio maji tu hapa sasa, maji nyingine ndio hapa sasa iko. Tuko tayari sisi hapa tunakuja kwa hii. Sisi
Lakini wana mtu anaitwa Pacome Stephane Aziz Ki.
Ni do or die game kwa Yanga Afrika.
Yanga Afrika hatutishi.
Kweli?
Ndio nakwambia kweli, Yanga Afrika hatutishi sisi hata kidogo.
Wale ni watoto.
Sisi tunampiga. Sio kivi tunaenda sare kule. Asiwaye sema ndio hivyo tayari tunaenda sare tena na kula. Hapa tunakwenda lote. Tunakuwa kupata ile point tatu tunaenda nyumbani.
Wajua sasa hivi yule mtu kutoka Kindu kule Kongo, Maxi Mpia Nzengeli yuko sawa sawa, yuko fiti huyo.
Poa.
Yuko sawa sawa.
Hatutakataa. Hatutakataa.
Kuna mtu anaitwa Profesa Pacome anacheza huyo.
Hapo poa. Tunasikiliza, tuko pamoja.
Okay, kila la heri.
Haya.
Kule kwenu mmetoka na sare 1-1. Vipi katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Young Africans?
Mchezo wa Jumamosi, unajua TP Mazembe ni timu kubwa. TP Mazembe unajua ye kila miaka tutajitahidi hapa Tanzania tutampika Yanga.
Papa, Yanga wana staili yao inaitwa gusa achia tukutane kwao.
Tunawajua.
Uiogopi hiyo?
Siogope Yanga. Yanga shameanza sasa hivi. TP Mazembe ni timu ya zamani. Tutaipika Yanga.
Ngapi ngapi mnafunga?
1-0.
Mara mwisho Benjamin Mkapa waliwafunga kipigo kikubwa kabisa.
Ile mambo ya zamani, hiyo mambo ya zamani tumeshaacha hiyo. Sio kama walimfunga mwaka jana, mwaka kesho tena utafunga, sio vile.
Sasa hivi wanasema hamjasajili timu yenu, mmekatazwa.
Afu tuna nani yetu sisi ya tuna nani yetu, afu tumetoa watoto wametoka, kuna Katumbi Football Club, kuna Don Bosco, kuna FK, tumechukua chukua afu tumewapandisha. Wa players wa sasa wapo, afu kusajili mwezi hii ya January ndio tutasafisha sajili tayari, tuliwapeleka sehemu nyingine afu tukawarudisha. Unanielewa vizuri?
Unawaambia nini sasa Yanga wanakutazama?
Yanga tunawaambia tutawapika. Sisi wazoefu kwenye hii nani tumeshaifahamu vizuri, tutayapika.
Hii kwenu kama mashabiki imekaaje? Tunaona Young Africa wameonyesha
Wacha wende bwana. Hapo sawa, hapo sawa. Wende hapo sawa.
Inaondoka bila mtu, wende kule kwenye basi. Wende.
Wende.
Nyinyi mtaendaje sasa?
Tunaenda bana.
Tutaenda vizuri, hela zipo. Si mnajua Kongo hela zipo.
Ama yale maneno ya mashabiki yanawaogopesha.
Ana pesa kama majani.
Unajua, nataka niwaambie kitu.
Katumbi Chapwe. Ana kila kitu. Pesa kama majani.
Hii ni mchezo. Mchezo sio siasa.
Katumbi Chapwe.
Unaona eh?
Huyo hapa.
Tatizo nyinyi mnaleta siasa kwenye mchezo.
Tunamwona hapa huyo. Ana pesa kama majani.
Nani analeta?
Kwa sababu mnasema tunaogopa.
Na yenyewe na nguo yenyewe. Yaani tutakosa kwa ajili ya kupata basi kwa ajili yake.
Alafu umesema mnaogopa mashabiki.
Huyu hapa Katumbi Chapwe.
Haijawahi kutokea Mazembe kukataa basi Tanzania.
Eh?
Safari hii mmekataa basi.
Hamna hata Leopard ilivyokuja.
Sio basi.
Walipanda magari.
Mabasi kuna mabasi kia kibao.
Hata Leopard nani, timu ya taifa.
Imebaki pale Lubumbashi. Hapa anakuja kwa pesa kila kitu. Na hapa bado wachezaji wengine wanakuja wanani wananiwa washabiki.
Tu, kwani gari ndo linaenda kucheza?
Basi nne iko barabarani hapa. Imeshafika pale nani iko Morogoro.
Kila la heri mama.
Wa Mazembe wote wanaokuja kupokea Mazembe huko wakapanda ile basi kubwa kaondoka nalo. Kwa nini leo wakatae?
Tunakataa sisi hiyo.
Question mark. Kwa nini wakatae? Mazembe sio kuja hapa. Tuliwapokea hapa hapa. Wakapanda hili basi ndogo. Sasa
Na kwa nini sasa leo mwape basi ndogo?